Moja kwa moja basi tukianza taarifa zetu ni kwamba viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Busia wameitaka serikali kuvunja kimya chake na kutatua swala la wizi wa miwa, swala ambalo huenda likasababisha viwanda vya kusaga miwa katika kaunti hiyo kufungwa hivi karibuni na kusababisha maelfu ya wakazi kukosa ajira. Wakizungumza mjini Busia wakati wa mkutano wa kila mwaka muungano wa wanabodaboda, mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara na wamiliki wa viwanda Silvana Sabungu na mwenyekiti wa bodaboda katika kaunti hiyo Boniface Okumu wameitaka serikali kuingilia kati na kusuluhisha tatizo la wizi wa miwa.
Tafadhali viongozi, naomba
Kwa majina anaitwa Francis Okeke kwa.
Naomba mkuwe wafupi wageni wetu tafadhali. For introduction.
Sisi tutasihi serikali kuu na tutachukua nafasi hii kama Chamber of Commerce kuandika barua kwa Kenya Sugar Board na kuhakikisha factory zile zimeletwa Busia zibaki zikiwa Busia na zifanye biashara Busia, na hakuna mtu kutoka Mumias atakuja chukua miwa hapa.
Tafadhali tunaomba tusiruhusu hizi kampuni, hizi factories ambazo zinatupa kazi, hizi factories ambazo zinafanya economic ya hiyo area ina improve, hizi factories ambazo zina cushion our people from this extreme economic hardship zikufe.
Mtu anauza miwa ambayo haijakomaa. Tafadhali, hiyo maneno ya poaching, utasikia Mumias Sugar ndio wanapoach miwa za watu hapa na kufanya viwanda zingine zikose biashara, kufanya watu wetu wanauza miwa kama haijakomaa, kuweka maji ambayo inatosha ndio itoe kilo za kutosha. Tafadhali tuache hiyo, kwa maana tunaumiza wakulima wa Busia.
Tafadhali, mkijua watu wenye wanafanya hiyo maneno, ambieni polisi, kwa sababu kampuni za miwa zikifunga kwa sababu hazina miwa ya kushaga, yule mzee, yule mama ambaye amekuwa anauza pale uji, kijana ambaye amekuwa anafanya pale kazi atakosa kazi.
Serikali ya kaunti ya Kiambu imetia saini mkataba wa maelewano na shirika la Msalaba Mwekundu humu nchini.